Wote tunajua chama hiki hatukuanza sisi kukiongoza, kweli sio kweli? Chama hiki kina watu walioongoza kabla yetu, kweli sio kweli? Wengine wako hai, wengine wametangulia mbele ya haki. Na waomba viongozi mliopo, ni marufuku kabisa kuwasahau viongozi waliotangulia kuongoza chama hichi kabla yenu. Ni marufuku kabisa kiongozi uliopo madarakani kuwasahau, kutowajali, kutowaheshimu viongozi waliokiongoza chama hiki kabla yako. Kama wao wasingefanya yanayostahili kufanywa, wewe usingekuwepo, maana usingekikuta chama. Chama hiki si cha mtu. Mwenye chama nani? Mwenye chama nani? Mwenye chama ni mwanachama, na mwanachama ndiye anayeweza kuwa kiongozi wa chama. Kama mmeniona nimehangaika sana na viongozi mbalimbali waliotangulia, kuna kina Kijuju walikuwa viongozi huko na wengine wengi. Bwana Carlos alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Sasa kama mtu alifika kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, hawezi kuwa mdogo, hawezi kuwa hajui chama hiki. Msipomshirikisha atakaa pembeni, chama kitakuwa kwenu, cha kwenu nyinyi mlio sasa, kitawaelemea kwa jambo dogo tu la kuheshimiana tu, kwamba huyu ni kiongozi, mtambue kiongozi. Ndio maana tunasema rais mstaafu, hatusemi jina lingine lote. Kwanza la urais lazima awe nalo, alafu ndio utaje la mstaafu. Na usipofanya hivyo chama kitakuelemea, chama kitakuwa kigumu, kwa sababu ya tabia ya kwamba mla mla leo mla jana kala nini. Hiyo sio tabia nzuri kwenye Chama cha Mapinduzi. Naomba sana muwatambue, tunahitaji mshikamano ndani ya chama chetu, na kwa sasa ni jambo muhimu sana kushikamana. Na kwa sasa hata wale viongozi ambao walitoka mnaweza kuwaweka pembeni, tusikilizeni. Hawawezi kuingia kwenye mjadala wenu, lakini kuwasikiliza lazima. Wakitoka pale watakuwa na maoni ya kuambia juu ya mwenendo wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, nimefurahishwa sana na wewe kujua kanuni na kujua katiba. Mimi niliwauliza hapa, mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti kasafiri. Sasa aliyesafiri sio mwenyekiti. Kweli sio kweli? Atasafiri mtu, amesafiri mlao, mwenyekiti atakuwepo tu. Katiba inasema wazi, mwenyekiti asipokuwepo, katibu atakuwa mwenyekiti wa kuendesha vikao. Hiki ni kikao. Mnamtizama huyu bwana kama katibu na kwamba hawezi kuendesha kikao. Hapana, huyu anastahili kuendesha kikao na katiba ndio inampa nafasi hiyo. Mwenyekiti, nashukuru na wewe baada ya kuitwa hapa huku Zubaa umepiga maneno ya kuwakumbusha viongozi wa wilaya kwamba wewe unastahili. Ila mwenyekiti, usipate tamaa ya hichi kiti leo ukaanza kuja kumsumbua mwenyekiti wetu aliyechaguliwa muda wake ambao haujamalizika. Wewe kubali kuwa katibu, asipokuwepo utaendesha kikao. Baada ya kusema hayo, naomba nikaribishe mwenyekiti aone mikono ya watu wenye changamoto mbalimbali, tusaidiane. Wauza duka wetu wapo, na kwa leo wauza duka namba 1 watakuwa madiwani, ndiye watakayejibu maswali yale yanayohusiana na halmashauri yao, na ndiye watakayetuambia wana nini katika halmashauri zao. Wakishindwa, yakiwazidi, DC yupo. Na leo sio yule mnayemjua ambaye akiwepo kuna na watu wengine nyuma wanakaa. Leo mwenye mtu mimi hapa, kweli sio kweli? Yuko Youth League hapa nyuma, DC hana kitu hapa.
Ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, yuko hapa. Kwa hiyo tuseme yale yanayotusibu bila ya kufikiria kwamba labda pengine baada ya hapa DC atatuma watu kunikamata. Hapana, hiki ni kikao halali, tuseme, tujadiliane, tukubaliane, mambo mengine yataendelea wakati ujao. Kidumu Chama cha Mapinduzi!